Ni Juvyo kutoka idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, ambapo timu ya Juvyo hii leo Novemba mosi mwaka 2022 imepiga kambi hapa katika kituo cha kimataifa cha mikutano Julius Nyerere, ambapo hapa kunafanyika kongamano la siku mbili la mjadala wa kitaifa kuhusiana na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo Novemba mosi mwaka 2022 amefungua rasmi kongamano la mjadala wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Katika ufunguzi huo, Rais Samia amesema nishati safi ya kupikia itamtua mama kuni kichwani, lakini pia itampa wasaa wa mwanamke kuendelea na shughuli zingine za kiuchumi na kujenga taifa.
Tanzania tumejiingiza kwenye mambo kadhaa. Kwenye ile platform ya Generation Equality, Tanzania sisi ni champions wa women rights and justice. Sasa hii mpango wa nishati safi tukiuweka vizuri, tukitekeleza vizuri, tunakwenda kupata credit kwenye ile championship yetu ya women rights, women economic rights and justice. Tutakuwa tumefanya justice kumpa mwanamke muda ashughulikie mambo yake ya kiuchumi. Lakini pia Tanzania sisi tumepewa uchampion na ile African Trade Continental Free Area, ni champion wa haki za kibiashara kwa wanawake. Hii pia inakwenda kutupa credit kwenye kule, sababu tukitoa nishati safi ya kupikia, mama ntilie wetu hawa tutawapunguzia gharama, tutawapunguzia maradhi, tutawapunguzia sulubu za kupata nishati ya kupikia, na watapika vyema chakula kisafi na kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa inakwenda kutupa pia credit. Na katika hili nitangaze kwamba sisi serikali kuanzia bajeti ijayo tutakwenda kutenga fedha nzuri, sisemi ya kutosha sababu jambo hili ni kubwa, lakini fedha nzuri itakayoanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia. Alisema mmoja hapa, lengo ni kwenda kumtua mama mzigo wa kuni kichwani.
Kongamano hili la mjadala wa kitaifa kuhusu masuala ya nishati safi ya kupikia limeambatana na maonesho kutoka kwa wadau mbalimbali wakionyesha bidhaa ambazo zinaweza kutumika katika kupikia na zikawa salama na safi. Tuungane na Grace Semfuko.
Kongamano hili limeambatana na maonesho ya bidhaa za nishati safi ya kupikia, ambapo wadau sasa wanakwenda kutuelezea ni kwa namna gani nishati hii itakavyokwenda kuwasaidia wananchi.
Katika kutekeleza ile dhana ya mama kwamba tumtue mama na kuni kichwani, tumekuja na mkaa. Huu ni mkaa mbadala unatokana na makaa ya mawe. Huu mkaa ni madini, madini ambayo yanachimbwa, si miti inayokatwa. Kwa mama hata hangaika kwenda kukata miti, hii imeletwa kwake kama ni mkaa tofauti na ule mkaa mwingine wa tofauti. Lakini katika mkaa huu unapiga kama mkaa wa kawaida na unawasha kama mkaa wa kawaida na unaisha kama mkaa wa kawaida, japokuwa huu unatumia muda mrefu zaidi tofauti na ule mkaa mwingine. Mkaa huu hauna athari yoyote ya kimazingira kwa mama au kwa mtumiaji yeyote, kwa sababu mkaa hauna moshi. Tumeshafanyia tafiti mbalimbali, huu mkaa hauna gesi mbaya, hauna ile athari yoyote kwa mama. Kwa hiyo mama atapikia akiwa anapikia kama gesi japokuwa ni mkaa. Atapikia taratibu na atapika chakula chake kitaiva vizuri na kitakuwa kina virutubisho vyote.
Tuko hapa kwenye hili kongamano kuweza kumtua mama kuni kichwani. Lengo kubwa au sisi kama Taifa Gesi namna ambavyo tunashiriki ni kwamba tunajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba gesi inapatikana maeneo yote. Kama kwa sasa kwa muda huu tunavyozungumza tunapatikana nchi nzima. Kwa ukifika katika kila kata, kila kijiji, kila mji, Taifa Gesi ipo katika maeneo yote. Kwa hiyo tunajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba huduma zetu na namna ya kuweza kuwafikia wakina mama na watu wote ambao wana uwezo wa kuweza kutumia gesi, basi tuweze kuwafikia kwa urahisi.
Grace Semfuko, Maelezo TV, Dar es Salaam.
Unaendelea kutazama Juvyo maalum kutoka hapa katika kituo cha mikutano cha kimataifa Julius Nyerere, ikiwa ni siku maalum ya kongamano la mjadala wa kitaifa la matumizi ya nishati safi katika upishi. Na sasa tuelekee makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye leo Novemba mosi mwaka 2022 amewasilisha muswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi wa mwaka 2022 katika mkutano wa 9 kikao cha kwanza cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza sheria tarajiwa kuwa na jedwali moja ambalo limeandaliwa chini ya kifungu cha 8(6) cha mswada. Jedwali linaainisha masuala mbalimbali kuhusu bodi ya tume ikiwemo muda wa wajumbe kushika nafasi, ukomo wa wajumbe, shughuli za bodi kutobatilishwa kwa sababu ya kasoro, vikao vya bodi, mgongano wa maslahi, mwaliko wa mtaalamu, akidi, muhtasari wa vikao, uamuzi wa bodi na malipo ya wajumbe. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi wa mwaka 2022 na kuupitisha katika hatua za kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu na hatimaye kuwa sheria ya nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Ni tamati ya Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo, ambapo imekujia kutoka hapa katika kituo cha kimataifa cha mikutano Julius Nyerere. Kwa niaba ya timu nzima ya Juvyo, inayekuaga ni mimi Yona Haji.